Refresh.
Lakini pia kupitia Refresh ya Wasafi TV tulipata nafasi ya kipekee kabisa kuzungumza na moja kati ya wasanii wakubwa barani Afrika, lakini pia ni mkurugenzi wa Wasafi Media Diamond Platnumz, ambaye pia tunafahamu kwamba kupitia sanaa, kupitia mambo ambayo ameyafanya katika entertainment industry yaliweza kumpa yeye fursa ya kuweza kuwa karibu kidogo na aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kuzungumzia tasnia ya entertainment na vitu vingine. Diamond Platnumz mara nyingi amesikika akisema huwa anawasiliana na rais mara nyingi nyakati za alfajiri, pale kuanzia saa 10, saa 11 ndio muda ambao alikuwaga anazungumza naye. Lakini pia tunafahamu Diamond Platnumz ni miongoni mwa wasanii ambao alikuwa mstari wa mbele katika kusupport harakati za aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia sanaa pamoja na sehemu tofauti tofauti. Na hapa tupo na Diamond Platnumz akizungumzia kuhusiana na msiba huu mkubwa wa taifa.
Mbali na kuguswa na thamani ya kiongozi ambayo tumempoteza, lakini pia nafikiri Mwenyezi Mungu pia alipanga hivyo, kwa sababu wakati mimi napata mawazo yuko muda huo pia nawasiliana na Juma Jux. Jux pia alikuwa yuko na Mario, basi tukapigana pigana simu wasanii, na kwa pamoja tukatengeneza umoja wa kufanya kitu ambacho kitakuwa ni pengine alama au kumbukumbu kwa sababu ya kiongozi wetu alitangulia, kwa sababu Rais Magufuli kila msanii alikuwa anampenda, watoto walikuwa wanampenda, na kazi alikuwa anaifanya, support alikuwa anaitoa na nguvu alikuwa nayo katika sanaa inatambulika, mbali na nguvu anaweka katika nchi, lakini unajua kuna kuwa kwenye nchi na kwenye sanaa pia. Sasa ilivyotokea ile swala, nikaona kama msanii kwanza nina deni, kama kiongozi wa media pia nina deni sana, kama ni jambo jukumu letu sisi kufanya kitu, sio mpaka mpigiwe simu ambaye mfanye. Lakini uzuri wa wasanii wenzangu kumbe kwa na wazo hilo hilo, basi kama wasanii tukaungana kwa pamoja na kufanya kitu.
Katika vitu ambavyo Rais Magufuli amekuwa akisisitiza sana ni pamoja na kuchapa kazi, ni kufanya kazi ili watu waweze kutengeneza kipato kwa njia halali. Hali kadhalika alikuwa akisisitiza sisi wa Tanzania tunaweza, tunaweza, kila siku tunaweza, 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 chapeni kazi, tunaweza, tunaweza, na baadhi ya vitu ambavyo kwa muda mfupi amevifanya vinaonekana. Hii imekupa wewe chachu kiasi gani kuweza kujisukuma kuweza kupeleka gurudumu mbele hususan kwenye tasnia ya media na sanaa?
Mi kiukweli imezidi kunifungua na kuona kama kila kitu kinawezekana, kwa sababu mimi miongoni mwa vitu ambavyo naviamini, kila kitu chanya kinawezekana. Ukiwa na nia njema ya kufanikisha jambo, basi linaweza kabisa kufanikika. Na mimi siku zote nakuwa niko against na watu ambao wanaamini vitu haviwezi kufanyika. Yaani mi kauli namba moja yangu ni kila kitu kinawezekana ambacho kiko chanya. Na Mheshimiwa Rais alilionyesha hilo kwamba sio kila mwanasiasa ni mtu wa propaganda, mtu wa kuleta maneno mengi. Sio kila mwanasiasa ni mtu wa uongo na kweli. Yaani yeye aliamua kabisa kazi zinawezekana kufanyika. Yeye alionyesha kama Tanzania tunaweza kuendelea pasipo misaada, pasipo kukopa, yaani tunaweza. Akaonyesha kama nchi na uwezo ina riziki kiasi gani. Ameonyesha kwamba sisi Watanzania tuna nguvu kiasi gani, ni matajiri kiasi gani kwa muda mfupi, lakini unaona kabisa vitu alivyofanya ni vikubwa sana. Na kiukweli ameacha alama kubwa sana ambayo sisi tunajivunia, tutaendelea kujivunia miaka na miaka vitu ambavyo amevifanya.
Katika vitu ambavyo watu hawafahamu kutoka kwako, hasa staili ya ufanyaji kazi wako, ni mtu ambaye kwa muda mrefu sana katika muda wa siku, masaa ya siku unatumia kufanya kazi, ni kweli?
Yaani mimi mchana kiongozi, ikifika usiku na kuwa msanii. Yaani kama hapa nimekesha, hii imefika asubuhi hapa, hii ni saa 12 nilikuwa na shuti, tunashuti wimbo au vipi bwana, kwa hapa nipo kisanaa, natakiwa nitoke hapa niende nyumbani nikavae mavazi yangu ya hekima, sasa niingie ofisini kama kiongozi.
Msanii. Kumekucha kabisa
Sasa bila siku tena mimi lazima niende tena nikaianzishe nikakabidhi baadhi ya majukumu afu ndo niende nyumbani.
bila kusubiri siku inaisha au vipi?
Kiukweli maisha kimafanikio, kila binadamu na mimi anaweza kufanikiwa, lakini lazima tufanye kazi kwa bidii, na ndio kitu ambacho kwa nakisisitiza Mheshimiwa Rais kwamba vitu haviji kirahisi tu, lazima ufanye kazi kwa bidii sana. Lazima upambane kufanya kazi. Unaposema mapambano ya maisha ukapigane na mtu, mapambano tafsiri yake ufanye kazi kwa bidii. The more unafanya kazi ndio maendeleo yanakuja.
Yes.
Katika baadhi ya pia vitu ambavyo wamesisitiza sana kwa Tanzania ambavyo tutabaki navyo ni pamoja na kutuambia nchi hii ni tajiri.
Kweli.
Hiyo ndo chachu ya wewe kuchapa kazi na kuwa na muda mfupi wa kupumzika. Ama utajiri wa nchi hii wewe unauonaje? Umeuona wapi kwa jinsi ambavyo kauli za rais alivyokuwa akizitoa?
Unajua, unapoambiwa nchi ni tajiri, tafsiri yake ina vitu vingi sana. Ina fursa za kukuwezesha wewe kuwa tajiri, ina resources za wewe kuzitumia kuwa tajiri. Yenyewe tajiri ina maziwa, ina bahari, ina mito, ina madini, ina vyanzo vingi vya kiutalii ambavyo hali ya hewa.
Hali ya hewa nzuri.
Kwa hiyo mimi upande wangu niliona kama hii kweli nchi tajiri, na kwa namna ambayo mimi shughuli yangu ninayofanya inaweza kuniwezesha, na kweli imeniwezesha. Niko hapa hapa nchini Tanzania, nimefanya mziki, na mimi siwadanganye watu, wasidanganyike chochote. Mimi nimefanya shughuli ya mziki tu ndio imeanzisha safari yangu. Mziki ambao watu wengine kila mtu anafanya. Ni namna tu ya kuweza kufanya kazi kama kijana na kukubaliana na kwamba kila kitu kinawezekana, kufanya kazi kwa bidii kama mheshimiwa alivyokuwa anaagiza, na kuamini kama nchi yetu sisi ni tajiri. Sio paka uende Ulaya, paka uende wapi. Yaani ukijua tu namna kufanya kitu positive, kila kitu kinawezekana. Tuache kuwa negative. Watanzania tuache mtu anapoendelea labda kumchukia mwenzako, mkashifu. Tafuta namna unawezaje kufanya naye kazi pamoja ili wote mpate maendeleo. Tafuta namna ya kumtia moyo mtu ambaye hajapata nafasi bado ili na yeye aweze kupata nafasi. Hivyo vitu vitatusaidia sana.
Katika ukipata nafasi ya kusema neno moja tukana na msiba huu mkubwa ambao umeipata Tanzania na Afrika,
Ni pigo zito. Pigo zito, najua kwa mtu kama mimi kwangu pigo zito sana, kwa sababu nilikuwa na bahati sana na Mheshimiwa Rais. Mara nyingi amekuwa akinipigia simu, tunazungumza direct dakika 40.
direct
Unajua mtu unaongea naye dakika 40, rais dakika zake 40 ni muda mrefu sana. Hata mara mwisho nakumbuka nimezungumza naye ile siku tumefanya tunawasha Dar es Salaam mida saa 9 au saa 10 alinipigia simu, niko nyumbani. To wish all the best kwenye tamasha tukafanya vizuri na nini. Yaani kwangu mimi ni pigo kubwa sana, kwa sababu ni mtu ambaye mara nyingi hata unapozungumza naye anakuencourage ufanye kazi kwa bidii. Umeona bwana, anakuambia kwamba sanaa yetu ina nafasi nzuri, na mimi kama kiongozi nitahakikisha kwamba
naipeleka mbele
naipeleka mbele. Sasa kupata hizo bahati ni bahati adimu sana. Sasa nipige simu tuzungumze mambo mengi bana, inabidi sasa hivi wewe uoe bana, achana mambo ya kuruka ruka. Yaani mtu ambaye alikuwa ni, unajua mtu ambaye unazungumza naye, unazungumza mnacheka, mnafanya, sio rahisi.
kama sio kiongozi
Kama sio kiongozi, ni muda yani unajua na kalipo karakta yake ajue ilivyo. Unajua kabisa, unaona mpaka unaanza kuzungumza naye, unaona kabisa ni bahati ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mimi kwangu mimi ni pigo. Nilipopata taarifa nakumbuka nilikuwa niko nanyoa usiku ile mida kama natakaribia saa 6, niko nanyoa naenda kushuti video na Mbosso. Niko kinyozi nanyoa hapa nyumbani, ndo taarifa napewa. Yaani nilihisi kama mwili wote umekufa ganzi, yani nilihisi kama, yani niliona kama yani si, yani nguvu zote zimeniisha, sijaelewa. Sasa simu yangu ilikuwa nimezima. Kwa mtu ananiambia kuna mtu ananiambia nipe simu yangu, sikuamini simu yake. Nikawasha naingia mtandaoni, du. Sasa unachanganyikiwa kupigia simu, yani ilibidi video tu icancel kwamba Mbosso hatuwezi kufanya video.
huwezi yani.
Tunafanya video kwa raha gani? Yani tunasherehekea nini kufanya video? Nini kinachotufurahisha si kufanya video? Kwa hiyo akasema tuache, cha msingi hapa nafikiri kufanya kitu kama vijana ambao walituamini, kama tasnia ambayo amekuwa akiipigania sana. Tunafanyaje sisi? Basi ndio tukawasiliana vijana wenzetu, wanamuziki wenzetu, tukaungana wanamuziki kwa pamoja, ndio tukatengeneza hiyo nyimbo.
Sasa hivi anayefuata mujibu wa sheria ni makamu wa rais, Mama Samia. Unampa moyo kiasi gani? Ndo anakamata ngwe hii,
Mimi namwamini sana mama. Nitakwambia kwa sababu moja. Unajua mimi na tabia moja ya kumjaji mtu anapozungumza maneno yake. Ukiona ajiumiumi tu, mimi ya kwanza kumwangalia mtu akiwa anazungumza speech yake, mimi nasikiza sana speech za mama. Anaongea kitu ambacho, unajua mtu anaongea kitu cha ukweli, anayefanya kitu kwa ukweli, anaongea na maanisha.
anaongea na maanisha.
Yaani ukimsikia speech yake, pepesi pepesi maneno anaenda kwa watu, hata kama anaongea sio kwa ukali. Mimi namuamini sana na nimepata bahati ya kukutana naye mara kadhaa au bwana na utendaji wake sina mashaka, na mimi naamini katika wanawake. Wanawake ni watu ambao Kwanza mara nyingi amekuwa hata kwenye familia zetu watu kama mimi nimelelewa na mama yangu. Hayo bwana. Kwa hiyo naamini kabisa kama mama yangu aliweza kunilea mimi mpaka leo nimefikia nafasi hii, basi Mama Samia anatuongoza vizuri kabisa. Tena naamini kabisa unaweza ukashangaa ndio ikawa muda, unajua Mungu bwana, Mungu anakuwa ana mipango yake.
Ikawa baraka zaidi.
Ikawa baraka zaidi. Kwa hiyo mimi namtakia kila la heri mama, na tuko naye bega kwa bega na sina mashaka naye.
Hongera Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuapishwa kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wasafi Media tunakupongeza katika majukumu yako mapya ya kujenga nchi, huku tukiomba Mungu akutie nguvu katika kipindi hiki cha maombolezo makubwa kitaifa. Rest in peace, Dr. John Pombe Joseph Magufuli.